Hiyo bodi ya ligi imetoa ratiba mpya ambayo kuna mabadiliko kidogo yametokea. Kwa mfano, kwa sisi Singida Black Stars, ratiba ya mwanzo ilikuwa haijataja tarehe ambayo tunaenda kucheza mechi yetu dhidi ya Yanga. Imepangwa tarehe 30, lakini pia kuna mabadiliko. Mechi yetu dhidi ya Azam ambayo ilikuwa imepangwa tarehe 3 mwezi Novemba imesogezwa mpaka tarehe 27, tarehe 27 Novemba, na mechi yetu dhidi ya Coastal Union ambayo ilikuwa ichezwe tarehe 7 Novemba imerudishwa nyuma mpaka tarehe 2 Novemba. Hizi mechi nne kwa mujibu wa mabadiliko ya ratiba zote sisi ni wenyeji wa mechi hizo. Yaani mechi dhidi ya Namungo sisi ni wenyeji, Fountain Gate sisi wenyeji, Yanga sisi wenyeji, Coastal Union sisi wenyeji. Kwa hiyo tuna mechi nne za kibabe ambazo sisi tuko nyumbani, tuna advantage kubwa zaidi kuliko ambao tunaenda kucheza nao. Lipo jambo ambalo limeingia hapa na najua ndio maswali ambayo mengi watu wamejiuliza. Baada ya ratiba kutoka jana hiyo ya tarehe 30 hiyo imeelezwa kwamba mechi yetu dhidi ya Yanga tunaenda kucheza katika uwanja wa New Amaan Stadium kule Zanzibar na sio CCM Liti. Jambo la kusikitisha zaidi, kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka bodi ya ligi, wameshatupiga mkwara. Na huu ni mkwara mzito kwamba uwanja wenu hali yake tia maji tia maji. Tafadhali tunaomba mrekebishe, muboreshe ili uwanja uendelee kutumika kwa matumizi ya mechi za ligi kuu. Hili onyo sisi tuna uzoefu. Maonyo kama haya yakishaanza kutoka mapema, maana yake kuna dalili za uwanja kufungiwa, alafu tuanze kutangatanga kutafuta viwanja vingine vya kucheza mechi. Kwa hiyo basi, kutokana na hilo, tulikaa kama uongozi wa klabu tukalichanganua jambo hilo kupitia vikao vyetu vya ndani na mapendekezo ya meneja wetu wa uwanja, akasema mechi nne za nyumbani ambazo zimetoka ratiba yake hatuwezi kutumia uwanja huu, utafungiwa. Yaani tukisema tucheze na Namungo tarehe 20, tarehe 25 tucheze na Fountain Gate, tarehe 30 tucheze na Yanga. Kwanza kabla hata tujafika huko kwenye tarehe 30, tayari uwanja vipara vitaanza kuonekana kwenye kamera zenu za Azam TV. Kwa Azam naona ndugu zangu mko hapa. Zitaanza kuonekana vipara na uwanja unaweza ukafungiwa ukaanza kutu stress. Na sasa hivi kwa sababu tunaongoza ligi hatuwezi kujua mbinu gani zitatumika na wapinzani wetu kwenye kutudhoofisha, kuturudisha nyuma. Na hapa niongee kwa masikitiko makubwa sana. Mimi binafsi pamoja na timu kwa ujumla, hakuna jambo linatuumiza sana kama mashabiki wa Singida Black Stars ambao wako hapa Singida kutoisapoti timu kivitendo. Yaani tunafahamu kuna kundi la mashabiki ambao liko kindakindaki na timu yao, hao hatuwaongelei. Lakini tunaongelea wakazi wa Singida kwa ujumla, sapoti yao kwa timu yao ni ndogo sana. Yaani ifikie mahala tuelezane ukweli. Yaani haiwezekani leo hii timu ambayo inaongoza ligi ya NBC, ligi hii ambayo ni ngumu kweli kweli, katika ligi bora barani Afrika, ligi yetu ipo. Sisi timu tumefanikiwa kusajili timu ambayo inacheza mpira mzuri, inashinda mechi zake na tunaongoza ligi. Sasa kwa masikitiko makubwa, eti timu ambayo inaongoza ligi kuu, ambayo huko nje tukienda kusafiri kucheza mechi za ugenini watu wanaifurahia, wanakuja kuisupport kwa wingi, halafu eti hapa nyumbani watu wanajivutavuta. Timu hii ni ya kuweka kiingilio cha shilingi 1000. 1000 buku. Yaani imefikia hatua eti ili kuvutia mashabiki tunashusha viingilio mpaka shilingi 1000. Na haitoshi hicho kiingilio cha buku hicho, hiyo buku hilo watu bado hawaji. Yaani buku watu hawaji uwanjani. Tumefanya research, shida ni nini? Tukajaribu kutafuta mbinu mbalimbali za kujaribu kuwa engage mashabiki na wakazi wa Singida, lakini sura ni zile zile. Yaani mimi nimefikia leo hii eti mimi kwa hapa Singida mashabiki wetu wote mimi nawajua kwa sura na majina. Inakuwa na mashabiki ambao kwa hapa Singida wanaokuja uwanjani wanajitoa, mnaona kwenye program mbalimbali tunahangaika nao ni wale wale, na maskini Mungu wanahangaika kweli kweli, wanajinyima, lakini ni wachache. Wengine wamekaa wamerelax, hawataki kuisupport team. Hawezi mtu kulazimishwa kusupport team, lakini jamani, tuseme tu ukweli, kwa aina ya timu ambayo tuko nayo, kwa namna ambavyo watu wanajivunia timu hii tunaposafiri maeneo mbalimbali, Singida tunafeli wapi? Hatuoni aibu? Timu ya ligi kuu katika mkoa wa Singida ina mchango mkubwa ndugu zangu. Sina haja ya kutoa mahubiri hapa mchango, lakini kiukweli hii timu watu wengi wanaitamani iende wapi, iende wapi, watu wajivunie nayo. Singida tunafeli wapi? Hili ni jambo ambalo ndugu zangu waandishi linatusikitisha kweli. Kwa Mimi kwenye press leo nitaenda kuwasema kidogo wakazi wa Singida, na siwasemi kwa ubaya, tunasemana kwa lengo la kujenga. Yaani hili jambo linatuuma kweli kweli, na msilichukue kwa ubaya, ila iwe chachu kuanzia hapa. Nendeni mkanionyesha kwamba mimi naongea uongo. Mechi tarehe 20 na Namungo, tumeshatoa hapa taarifa kuhusiana na jezi shilingi 22,000. Ndio sababu tunapotaka kuiona kwenye jezi, watu wamevaa wamependeza, uwanjani tunakuja kuishangilia timu yetu. Prove me wrong, njooni tarehe 22 CCM Liti. Prove me wrong, njooni tarehe 25 dhidi ya Fountain Gate. Tena wale wamewaka kweli kweli, watakuja kutusumbua hapa, kutufedhehesha. Njooni tuwapigie kelele. Lakini mnakaa mnajificha ficha huko majumbani, timu mna timu nzuri, kwani hamjivunii na timu yenu nzuri? Hao wengine tu wana matokeo ya kuungaunga, lakini wanajinadi kweli kweli huko nje. Sisi tunafeli wapi? Na niwaambie ndugu zangu, tena bahati nzuri au bahati mbaya sana imetokea big match safari hii ya kwanza haitachezwa Singida. Ni kwa bahati mbaya sana kutokana na mazingira yaliyojitokeza, lakini hii pia inaenda kuwa somo, na ninawahakikishia ndugu zangu, mtaona namna ambavyo mashabiki wanakuja kuisupport Singida Black Stars Zanzibar. Mtaona. Tusifike huko, lakini kiukweli mimi kama tutaona tunaenda hivi na lengo sio kulumbana. Kama tutaenda hivi big match zote pengine hatutacheza Singida, hata mechi ya Simba, kwa sababu imefikia hatua sasa hivi watu sio kama hawapo, sio kama hawana hela ya kuja uwanjani. Kuna watu wengine tunawafahamu, yani mechi za Singida hana time nazo, lakini ikija big match hapa, imekuja labda Azam, Simba, Yanga, wanakuja kwa wingi kuja sasa hizi timu mngezionea wapi kama Singida Black Stars isingekuwepo hapa Singida? Yaani leo hii wewe unajifaharisha kuja kuiangalia timu ambayo labda ndio timu yako ya moyoni, labda hatuwezi jua, lakini ungeionea wapi bila Singida Black Stars kuwepo hapa? Yaani hata hilo linashindwa kuwafikirisha. Sasa kama tutaendeleana kususiana na kuto kujivunia cha kwetu, sisi hapa ni nyumbani, hatuondoki. Yaani kama huko nyuma aliwahi kutokea mambo, sijui kuna timu yeye kaondoka, hatuondoki. Tuna project kubwa na Singida na tutaenda na wale ambao wanataka kutuunga mkono na tunajua wapo, si ndio? Lakini kiukweli tukienda hivi big match zote, kwa sababu ndio ambapo mnajifanya kama mna mapenzi na timu yetu, tunakuja big match, mnajifanya mna mapenzi na Singida Black Stars, tutaziondoa Singida. Leo imetokea sababu nzuri ya msingi ya uwanja na vitu kama hivyo, lakini huko mbele tuna mechi nyingine bado zinakuja, kuna mechi ya Azam, kuna mechi ya Simba, tutaziondoa Singida.